Asante sana Nimrod, popote pale ulipo na kupata kwa njia safi kabisa. Kumbuka niko katika eneo bunge la Bonchari ambapo uchaguzi mdogo ulikuwa unafanyika. Kumbuka kiti hicho kiliachwa wazi baada ya alikuwa mbunge wa eneo hili John Oroo Oyioka alipofariki dunia, na tume ya mipaka ya IEBC ilipotangaza kwamba tarehe 18 mwezi wa Mei mwaka 2021 ndio itakuwa tarehe ama siku ya kumchagua tena kiongozi ambaye atawakilisha bungeni katika eneo hili la Bonchari, kiliwafutia waniaji 13 kwa ambaye wanagania kiti hicho. Tunaye alikuwa mbunge wa zamani wa eneo hili Bwana Zebedeo Obore, na ambaye pia anataka kuwa mbunge tena kurudi bungeni ili kuwakilisha watu wa eneo bunge hili la Bonchari. Anawania kiti hicho kupitia chama cha Jubilee, na vile vile tunaye mjane wa mwenda zake Bi Teresa Bitutu anawania kiti hicho kupitia chama cha UDA ambacho kinaongozwa na naibu rais William Ruto, na vile vile tunaye Pavel Meke wa chama cha ODM ambaye anasema kwamba anawania kiti hicho ili kuwakilisha wananchi wa eneo bunge hili la Bonchari. Kwa hivyo ni shughuli ambayo inakamilika kwa njia safi kabisa, imeanza kwa njia safi kabisa tangu asubuhi tulipofika katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba shughuli nzima hii inafanyika na tunawaletea watazamaji wetu ambao tunawapenda sana, tunawaenzi kukuletea matangazo haya kupitia eneo bunge hili la Bonchari, inapatikana katika kaunti ya Kisii. Kiti hicho kimewafutia waniaji 13 kama jinsi ambavyo nilivyokudokeza, na kumbuka kulikuwa na aliyekuwa mwakilishi wanawake katika kaunti ya Kisii Bwana Mary Otana ambaye anawania kiti hicho pia, na kuna kijana mwenye umri wa miaka 25 ambaye anasema kwamba atakuwa anawakilisha kule bungeni wakazi wa eneo bunge hili la Bonchari, ambapo ni kijana mwenye umri wa miaka 25 ambaye anataka kuwa mbunge wa eneo hili. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunaona tangu asubuhi tulipofika katika maeneo haya, katika eneo bunge hili, hatujashuhudia chochote ambacho tunaweza kusema kwamba kinaleta tashwishi wala dosari katika shughuli nzima hii ya uchaguzi mdogo wa eneo hili la Bonchari. Niko katika kituo ambacho kinasemekana kwamba kindiko kina wapiga kura wengi zaidi ya 5,000, kituo cha Suneka katika shule ya upili ya Itiori, ambapo watu ama wapiga kura wanaanza kumiminika asubuhi hii ili kumchagua kiongozi ambaye anataka aende kuwakilisha katika eneo nzima hilo. Kwa hiyo ni shughuli ambayo tunatarajia kwamba itakamilika kwa njia nzuri kabisa na tutashuhudia kitu chochote. Kumbuka katika maeneo mengine kuna purukushani, inasemekana kama kuna wengine ambao wanangoja wapiga kura kutoka nyumbani kuelekea kupiga kura, wanahonga ili waende wapige kura. Kwa hiyo shughuli hiyo katika kituo hichi hatujaona shughuli kama hiyo ama tabia kama hiyo ikiendelea. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunasema kwamba tangu asubuhi imekuwa ni shughuli ambayo haina wasiwasi wowote. Maafisa wa usalama wamefika hapa kupiga doria ili kuhakikisha kwamba hakuna purukushani, hakuna mtu yeyote ambaye ataleta wasiwasi katika shughuli nzima hii ya uchaguzi mdogo ambao ni kumchagua mbunge atakayewakilisha wakazi wa eneo bunge hili katika mbunge ya kitaifa kufuatia kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hili John Oroo Oyioka. Kwa hivyo Nimrod, ni shughuli ambayo tunasema kwamba itakuwa nzuri tangu tulipofika hapa asubuhi saa 12 na itakapofungwa saa 12 jioni, itakuwa wakati ambapo returning officers watakuwa wanaleta yale matokeo ama zile kura zitakapokuwa zinajumlishwa, tutapasa watazamaji wetu kuambia kwamba nani ambaye ameibuka mshindi, nani ambaye ameshindwa. Kwa hivyo tunasema kwamba hatujashuhudia chochote. Eneo bunge hili lina vituo 103, hiki kikiwa ndio kituo mojawapo ya hiyo vituo 103 kina wapiga kura wengi zaidi ya 5,000. Kwa hivyo kulingana na asilimia ya wapiga kura ambao wamejitokeza kupiga kura sasa hivi ni asilimia ndogo. Tunasemekana kwamba eneo bunge hili liko na wapiga kura zaidi ya 50,000, lakini wale ambao wanajitokeza kupiga kura alfajiri ya leo kuanzia nilipoingia vituo vilipofunguliwa saa 12 na nikiangalia kwa langu la saa naona nimefika saa 3 asubuhi, asilimia ndogo kwamba sana ambayo ndio inakuja kupiga kura hapa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba ikienda saa 3, saa 4, saa 5 mpaka saa 7 wapiga kura watajitokeza ili kuchagua kiongozi ambaye walikuwa wanamtaka. Japo tunasema kwamba farasi ni watatu. Kumbuka UDA na mbunge inawania kiti hicho na kutoka kwa mjane ama kinawakilishwa na mjane wa mwenda zake Bwana John Oroo Oyioka, Peter Bitutu ambaye anapigwa debe na alikuwa mbunge wa zamani wa Mugirango Kusini Omingo Magara na mbunge wa sasa Silvanus Osoro wanampigia, wanasema wanaomba wakazi wa eneo hili kumpigia kura Bi Teresa Bitutu ili aweze kukamilisha maendeleo ambayo bwanake alikuwa ameacha mwenda zake marehemu John Oroyoka ili aweze kukamilika. Na wengine wanasema kwamba Zebedeo Obara alikuwa amefanya kazi nzuri akaondoka na sasa amerudi, amejua makosa ambayo alikuwa amefanya. Kwa hivyo akirudi tena anaweza kama akamaliza akaendelea maendeleo hayo. Kwa hivyo ni maneno ambayo ya wakazi wa eneo hapa, lakini wanasema kwamba kura ni siri, watamchagua jambo ni kuongwa, watagongwa, lakini kura watajua wanamwekea nani, na atakayetangazwa mshindi wako tayari kumuunga mkono ili kuleta maendeleo katika eneo bunge hili la Bonchari. Kwako Nimrod, studio zetu za Nairobi.